Endelea mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Msanii na Mashabiki, na sasa hivi basi tupo katika kile kipengele cha kwenda kusoma maoni, ushauri na vitu mbalimbali kutoka kwa nyinyi mashabiki wa nje wa Bravo. Aliyetufungulia hapa anafahamika kwa jina la Walter. Anakwambia anakupenda sana Bravo. Una matarajio gani ya kuipeleka Bongo Movie mbele? Nataka kufahamu.
Ya, kwanza nataka nimwambie Walter kwamba mimi sipo Bongo Movie na mimi sio msanii wa Bongo Movie.
Wewe uko wapi?
Mimi ni msanii wa kuigiza filamu. Bongo Movie ni kikundi cha watu wachache walikaa mezani, akiwemo Steven Kanumba.
Yeah.
Walikaa mezani, bwana washikaji vipi bwana, sisi ni Bongo Movie. Kwa hiyo ukienda kuuliza BASATA kwamba wanaitambuaje Bongo Movie, hawaitambui Bongo Movie. Kwa hiyo ile Bongo Movie ndio ilikuwa ni kikundi cha watu wachache walikuwa wanakaa sijui ni bar, sijui ni wapi, sijui ni wapi, ambao walikuwa wanapangilia mipango yao hapo kwenye meza yao. Kwa hiyo sio kila movie inayofanyika Tanzania ni Bongo Movie. Sio kila msanii aliyopo Tanzania ni Bongo Movie. Mimi sio Bongo Movie na wala movie yangu sio Bongo Movie. Bongo Movie ni watu wengine.
Movie yako itakuwa nini?
Yaani filamu. Yeah, filamu.
Okay, sawa. Huyu anaitwa Frank anakuambia mategemeo yako.
Mategemeo yangu ni kufanya kazi kubwa za kimataifa. Kazi yangu ya kwanza utakayokuja kuiona, najua wengi sana mnasubiri muone ninafanya nini. Lakini kazi ya kwanza mtakayokuja kuona ni kimataifa.
Okay. Huyu anakuuliza katika movie yako ya maisha na siasa ni kipengele gani ukipenda? Naamini ile sehemu ya kucheza.
Ya, vile sehemu ambayo nimecheza. Nilipenda kipengele ambacho nilikuwa nawaelimisha vijana wenzangu kuhusiana na swala fulani. Yaani mimi nilikuwa kiongozi katika wale wafanyakazi wenzangu. Kwamba nilikuwa nawaelimisha vitu fulani vizuri tu kwenye kazi.
Okay.
Kwa hiyo nilipenda pale. Mimi napendaga sana kutoa elimu kwa jamii. Kwa hiyo nikipata kipengele kama hicho huwaga nafurahia sana kutoa elimu.
Okay. Sawa. Huyu anafahamika kwa jina la Angel, anakuambia nikimuona Mungu wangu namkumbuka Kanumba, mwambie nampenda.
Asante. Nakupenda pia.
Okay. Huyu ameshtuka hapa, anaitwa Onesmo, anasema amefufuka. Watu bado sio kufananisha, maskini wanaendelea. Okay, tuachane na huyu anakuambia kwa hapa Bongo, kwanza anakupongeza, anasema nakupongeza, naitwa Anita. Kwa hapa Bongo unatamani kufanya kazi na msanii gani?
Na msanii ambaye anajielewa.
Ngoja mtaja jina hapo. Yote anajielewa.
Natamani kufanya kazi na Adam Kuambiana lakini ameshafariki. Natamani kufanya kazi na Steven Kanumba ameshafariki.
So sad, yani wote waliotaja majembe hapo umetangulia. Rest in peace jamani. So sad kwa kweli. Huyu mbona kanitisha? Huyu anaitwa Rita, anakuambia nakupenda sana Bravo. Ni kitu gani unakipenda katika mwili wako?
Kwa hiyo mwili wangu napenda kichwa changu maana kimebeba mambo mengi. Napenda kichwa changu basi.
Okay. Huyu anakuambia hongera sana Bravo. Wewe ni pacha wa Kanumba, unatupunguza maumivu. Anakwambia umewahi kupata skendo? Na kama ni skendo, ni skendo gani ilikuuzi sana? Cha kwanza, swali la kwanza, uliwahi kupata skendo?
Sijawahi kupata skendo.
Okay, lakini unajizuia vipi na skendo hapo? Ila kwangu mimi.
Siwezi kujizuia na skendo.
Okay.
Lakini tu mimi nitakuwa nafanya mambo mazuri.
Good.
Najitahidi nifanye mambo mazuri. Kwa hiyo ukisikia skendo labda nimefanya jambo fulani zuri. Lakini sio labda nimempiga mtu kisu, sijui.
Okay. Okay. Huyu anasema anaitwa Faiza, anakuambia naipenda Bongo Movie na wapenda waigizaji, lakini pamekuwa na changamoto ya wizi wa kazi zenu. Kwa upande wako unaliongelea vipi na nini kifanyike? Nataka kufahamu.
Haja specify ni wizi gani huo.
Wizi, nahisi hapa ni wizi wa kazi zenu labda.
Wa kazi ni wao wenyewe tu watengeneze. Unajua mimi nikitengeneza kazi yangu. Sasa kama nimeshatengeneza movie inaibiwaje? Na wakati natakiwa story nikaisajili. Kibali cha kushuti nikachukue serikalini, umeona BASATA. Movie yangu tayari na hatimiliki. Sasa huyo anayekuja kuiba anaiba kwenye draw au vipi? Labda tu huyo atakuwa anazungumzia kwamba wasanii wengi wanalalamika kwamba wanaibiwa kazi.
Wanaibiwa kazi ya.
Ni wao wenyewe wanatengeneza kazi kwa yule wanayempelekea asambaze kazi zao, anachukua kazi kwa bei rahisi, anauza bei kubwa.
Oh.
Kwa hiyo ile inawafanya wale wanazidi kuwa chini wasanii ya.
Okay.
Hicho kinaweza ikawa ni kitu kimoja hapo pia kilichowafanya ndugu zetu wa.
Okay, anayetufungia leo anaitwa Matthew, anakwambia nakupenda sana Bravo. Unapendelea chakula gani? Nataka kufahamu, unapendelea chakula gani?
Napenda ugali dagaa.
Wewe wapi, Mwanza?
Hapana, sio Mwanza. Napenda ugali dagaa, ugali dona.
Okay. Good. Safi.
Tunaendelea mpenzi mtazamaji, naamini kabisa kwa ambao umeuliza swali, umetaka kujua mengi kuhusiana na Bravo hapa, atakuwa amekujibu na umeridhika na majibu yake. Sasa hivi basi kinachofuata ni kile kipengele cha tunasema raza, tushazoea raza, lakini sasa hivi kwa vile tuko na mwigizaji hapa, atatuigizia kidogo. Kwa hiyo tukapate raza kutoka kwa Bravo.
Ni saa ngapi sasa hivi? Sasa unao mkononi hapo. Saa ngapi?
Haifanyi kazi.
Haifanyi kazi. Kwa umevaa saa mkononi haifanyi kazi. Mimi sijakununulia saa ili uwe unaangalia.
Hujanunulia baba.
Eti hujanunulia baba. Hujanunulia baba. Listen my son. Siku zote nakwambia mimi nakupenda sana. Lakini huu mbichwa wako huu. Malaika, nakupenda malaika. Malaika, nakupenda malaika. Nami nifanyeje kijana mwenzio, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika. Ah, nakapenda sana kawimbo.
Na wasafi, umefanya vizuri. Nyimbo nzuri. Tunaendelea mpenzi mtazamaji, naamini kabisa sasa basi tutakuwa umeshapata ladha kutoka kwa shabiki pale. Jamani, ameni surprise. Kumbe ni mwigizaji mzuri sana, mkono aisee, umetisha.
Huyu itabidi aanze kufanya anayo. Kuna wengine ni zaji, lakini hawana kipaji kama
Waigizaji, yeah.
Eh?
ulicho nacho. Na kushauri na wewe ingia.
Yeah. Mtu ambie au unaigizaga nyuma, unafanya?
Sijawahi kufanya hivyo.
Sasa kipaji hicho
Anaigizaga geto kwenye kioo itakuwa huyo.
Wewe sio mtu mzuri. Okay, asante sana. Naamini kabisa utakuwa umepata ladha basi kutoka kwa wageni wangu hapa. Mimi nimeshangaa kwa kweli. Kweli watu wakipendana wanafanana. Na mpenzi mtazamaji, na kama unavyoona leo wageni wangu hapa studio wameni surprise kidogo. Shabiki pale kumbe uko vizuri kabisa katika kuigiza, sikutegemea. Kwa sasa hivi basi tunaenda mapumziko, tukirudi kitafuata kile kipengele cha zawadi. Tunaendelea mpenzi mtazamaji, na sasa hivi basi kinachofuata ni kile kipengele cha zawadi. Na naamini kabisa ni muda wewe kwenda kufahamu sasa hivi mtazamaji wangu tumemletea nini, msanii wetu amemletea nini. Mimi sijaleta. Oscar, mtuonyeshe kitu gani nimemletea.
Pokea chief.
Kuna ufunguo wa gari nini? Lakini mbona hujatuna tuna?
Wow.
Asante sana ise.
Nzuri sana lakini hatujamaliza hapo.
Ah, se.
Okay, unaweza ukaisoma kidogo tukaona.
Aha.
Wow.
Da.
Aha, aha.
Asante sana ndugu yangu. Ameniandikia best wishes.
Ah.
Oh, nice. Na utafanikiwa.
Yeah.
Wow.
Yeah. Lakini hatujaishia hapo.
Una zawadi nyingine? Uko vizuri. Una zawadi gani?
Mimi nimeamua kuchukua pasi yangu nyumbani kabisa. Naipenda.
Ah.
Jamani.
Pokea ndugu yangu.
Ulijuaje sasa mimi pasi yangu imeharibika jana?
Oh, wow.
Unapenda kuvaa koti kama
Ah. Kwa nilipiga piga. Hii ulikuwa unatumia nyumbani?
natumia nyumbani. Au sio?
Safi ise.
Wow.
Pamoja sana chief.
Asante sana. Da, asante. Hii nitaitunza kuliko ambayo ungeinunua dukani.
Haya mapenzi.
Naamini zile nguo zile za mikunjo mikunjo, sasa hivi ulikuwa unanyoosha tu vizuri.
Eh. Da.
Yeah.
Sasa. Sasa ungeniambia muda ule niigize na hii pasi ndo ningeigiza nayo.
Nice. Jamani, sasa utanyoshani una mapenzi?
Ah, mimi mwenyewe mtu wa simple kama hivi.
Wewe huyu jamaa simple.
Good.
Asante sana ndugu yangu.
Sasa.
Jamani, unaweza ukamhug au ukamshika mkono.
Da. Da, asante sana.
Pamoja chief.
Asante sana.
Pamoja sana.
Da, sikutegemea.
Yeah.
Okay, unaweza kuweka zawadi yako tu hapo chini hapo, baadaye hata ya mezani hapo, it's okay. Tunaendelea mpenzi mtazamaji, na sasa hivi basi utakuwa umeona Bravo hapa amepata zawadi gani kutoka kwa shabiki wake. Ni mapenzi jamani, mtu kaamua kubeba pasi yake kuja kumletea msanii wake, inapendeza. Lengo kila kinyosha anapata kumkumbuka huyu.
Yeah.
Sasa hivi basi bila kupoteza muda, kinachofuata ni kile kipengele cha selfie. Tunaenda kupiga picha. Kwani tunapiga picha? Tunapiga picha ili hapa Bravo kwanza ionekane kwa alitembeleaga, sisi tukabaki na kumbukumbu, lakini shabiki wake pale pia apate kuwa na kumbukumbu. Twende tukapiga selfie.
Hadi kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, mimi sina la ziada. Nikushukuru tu sana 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 jamani, yani I love you so much kwa kuchukua muda wako kukaa na sisi hapa kuangalia show kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Bravo, asante sana kwa kuja jamani.
Asanteni na nyinyi.
Ya, karibu tena siku nyingine.
Asante.
Kaka mwigizaji wangu, asante kwa kuja. Okay, mimi hadi kufikia hapo jamani, mimi sina la ziada. Nikushukuru sana kwa kutuchagua, lakini nikwambie endelea kuwa na sisi. Kwa hiyo ambaye ufanye mazoezi umepata mafunzo, endelea kufanya mazoezi, jiweke vizuri, endelea kuangalia Tabibu TV kwani tuna vitu vingi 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 sana. Kuwa na siku njema na nikutakie siku njema. Kwaheri.
Karibu ndogo wangu.
Vipi kaka?
Safi, mambo?
Safi tu ese.
Safi, karibu.
Si tunaona siku nyingi.
Ngoja nije. Niambie.
Safi tu.
Wazima?
Wazima ese.
Ah.
Ulikuwa wapi?
Nipo. Huko nafanya kazi.
Mbona kama unaongezeka ongezeka?
Maisha.
Ah.
Ndizi.
Maisha ya kijijini acha kupendezesha.
Eh.
Usirudi tena mjini.
Wewe.
Mjini tutafanyaje sasa? Ofisi hakuna. Kwa hivi hivi.
Yaani maisha.
Vipi ese?
Safi.
Mambo ni Profesa yupo.
Profesa yupo?
Alafu leo kanipa vitu. Kuna document ananipatia.
Okay.
Zote anaelekea mtandao.
Anasemaje profesa?
Profesa bwana. Ndio profesa ni yeye amepata mshtuko. Na ile kikweli kila mtu amepata mshtuko kutokana na kifo cha Rita. Sasa hata profesa mwenyewe umeona
Wewe Rita imekuwa ni changamoto.
Tumepoteza mtu mzima.
Na kuna Kimtu na Moses.
Moses sisi. Lakini Kimtu, unajua Kimtu alikuwa anampenda Rita. Sasa Rita na yeye ndio hivyo kashaondoka, Kimtu na yeye kachanganyikiwa. Kwa hiyo iko kama hivyo. Kimtu na yeye bwana.
Moses.
Moses sijawasiliana naye.